Hali gani mpenzi msikilizaji wangu, karibu sana kwenye msimu wa pili wa tamthilia yetu ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out ya mwana wetu Mmuni, ambaye ni mwandishi wa tamthilia hii kutoka kule Mtwara, anayepatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Sehemu ya kwanza ya tamthilia hii ilionyesha maisha ya Omari na mke wake Aminat walivyokuwa wanaishi maisha yao ya migongano ya kimapenzi hadi pale ndoa yao ilipovunjika baada ya Aminat kukutana uso kwa uso na mwanamke mwingine anatoka chumbani kwake akiwa kavalia kanga moja tu, huku akifuatiwa na Omari aliyetinga kaptura. Aminati alipoteza fahamu na kuzinduka akiwa hospitali ya Mkomaindo anapatiwa matibabu. Wakati huo Aminati alikuwa na kichanga cha mwezi mmoja tu, walimuita jina la Shamuma. Kwa upande wa pili, ndoa ya Mkwasi na Zaina ipo katika wakati mgumu baada ya Mkwasi kupata mwanamke mwingine wa nje, yaani mchepuko, anayeweza kutibu kiu yake ya mapenzi. Zaina anafahamu ukweli sasa, ataweza kumridhisha mumewe ili Mkwasi abaki kuwa wake peke yake. Karibu katika sehemu ya 11. Mama Emma alikwenda nyumbani kwa Jane kumjulia hali na kumpa michapo alivyomkaba koo na kumfanya kushindwa kupata utulivu. Mama Emma, umbea huu sijui yupo kwake au bado hajarudi kazini, maana dogo kwa kufukuzia overtime, aliongea kimoyomoyo bila kupaza sauti akiwa ndani ya taksi kuelekea huko. Muda si mrefu alifika getini na kuteremka. Baada ya malipo, alilisogelea na kulisukuma ili kujaribu kulifungua, nalo bila hiana liliitika na kufunguka, sababu alikufungwa na komeo. Alijitoma ndani na kutembea kwa hatua ndefu kama mtu mwenye haraka kuelekea kwenye mlango wa mbele wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo. Nje palikuwa kimya sana na papweke. Mama Ima, mbona kimya hivi? Wapo kweli wenyewe? Alijiuliza na kuamua kubisha hodi. Hodi, hodi, kimya. Alibonyeza kitufe cha kengele lakini hakikutoa sauti, na ndipo alipogundua ukimya ule utakuwa ulipo wazi, lazima kuna mtu ndani. Aliendelea kujiongelesha, kisha kapandisha sauti ya mwito, hodi. Ndipo aliposikia hatua za mtu anasogelea mlango. Aliyefungua hakuwa Jane, bali binti wa makamo, mgeni machoni pake. Zaina, karibu. Mama Ima, asante, hujambo? Zaina, si jambo, shikamoo. Mama Ima, marahaba, vipi Jane nimemkuta? Aliuliza. Zaina akamjibu, karibu ndani yupo. Mama Ima, asante. Waliingia ndani na kufunga tena mlango wao. Zaina alimuongoza mgeni sebuleni, naye alikwenda kumuita Jane aliye chumbani anapanga nguo kabatini. Alisaidiwa na Zaina kabla ya kusikia hodi. Punde Zaina alirejea sebuleni, ndipo alipomuomba mgeni aambatane naye kuelekea chumbani kwa kuwa Jane ana kazi anamalizia. Haikuwa ni mara ya kwanza kupiga stori wakiwa chumbani, bali ni desturi yao. Jane, karibu dada yangu. Nimeishusha minguo kibao, nataka niipange vizuri sababu nyingine hazijavaliwa. Ima, ni kweli unalosema, nimetoka kuifanyia kazi hiyo juzi tu, lakini hadi sasa hivi nimejikuta nishavuruga tena. Okay, asante mwaya, vipi hapa wazima wote? Jane akamwambia, tu wazima, karibu. Aliweka fungu la nguo alizozipanga na kukunja kwa umaridadi na Zaina. Kisha alikaa juu ya kitanda na kuangaliana na mgeni wake kwa kuanza mazungumzo yao. Mama Ima, nimebahatisha tu kuja leo. Jane, kama vile enzi za una analojia, simu ndio kila kitu. Walicheka. Haya, nipe michapo ya nyumbani huko, shemu hajambo na mwanangu pia. Jane aliendelea huku anachezesha nyusi zake kuashiria yuko tayari kwa udaku. Mama Ima, wako poa, baba kazini na mtoto shuleni. Jane, na wewe mwenyewe Ijumaa leo vipi kazini au ulitoka mapema? Mama Ima, leo nilikuwa katika mishemishe zangu, asi unajua tena. Jane, mimi tena?
Maana mtoko wenyewe una tafsiri ya kutokwenda kazini na jamaa vipi? Maana Mama Ima, maana nini wewe? Walicheka. Jane, ngoja nikutambulishe mgeni kwanza, usije ukajibana bana hapa bure. Huyu ni mdogo wangu binamu, anaitwa Zaina. Kaja tangu wiki iliyopita, anatokea Morogoro alipokuwa anasoma. Amemaliza kidato cha sita hapo Kilakala. Ni hawa waliomaliza juzi juzi hapa. Na wewe Zaina, huyu ni dada yangu kipenzi, anaitwa Mama Emmanuel. Anaishi Mburahati, yaani lake langu na langu lake. Zaina, nashukuru kumfahamu, karibu dada. Mama Ima, nami pia karibu na wewe, hongera kwa kumaliza masomo. Wazazi wanaishi huko huko Morogoro? Alimuuliza. Zaina, hapana, wapo Mbeya. Mama Ima, huko anakwendaga Baba Ima peke yake, mimi no. Jane, kwa nini? Mama Ima, kumenikalia kushoto tu. Jane, ni kweli? Mimi mwenyewe sababu ni kwetu tu, labda usafiri wa ndege ulivyoimarishwa. Kitonga, Yovi, inatishaje? Niambie, juzi mliyemaliza vipi pale nilipoachana na wale washua? Mama Ima, pale niliamua kujinyonga mwenyewe na kumfuata Johnson, vinginevyo ningeharibu. Wale wanataka tuendelee kupata vinywaji na yule yuko tayari hotelini. Nilijifanya na kwenda ladies, sikurudi, na bahati nzuri handbag yangu niliacha ndani ya gari. Kimbembe kilikuwa nyumbani niliporudi, hakuwepo, lakini malaika wako walishuhudia. Unaona hapa na huku, alionyesha damu ilivyovimbia katika mapaja na kiunoni, uvimbe katika kiwiko cha mkono na kwingineko. Jane, alikupiga? Kwani ulirudi saa ngapi nyumbani? Mama Ima, hata sikumbuki, nilikuwa nyingi, nilishtuka imekuwa asubuhi. Nimeamka mwili wote unaniuma. Na huwezi amini, Baba Ima aliniingilia bila mimi mwenyewe kujua. Nimejua hiyo hiyo asubuhi. Jane, na wewe kwani si umesema ulikwenda hotelini au sijakuelewa? Mama Ima, uko sawa kabisa, lakini alimwangalia Zaina na kumuona yuko bize kupanga nguo na anaweka earphone anasikiliza nyimbo na kutambua kuwa hakuwa anafuatilia mazungumzo yao. Jane, ulijuaje maana hapo umeniacha njia panda? Utaalamu huo ujue. Mama Ima, na wewe? Alinipiga kidogo kajikofi kwenye mapaja. Nilijua sababu kumbukumbu zangu Johnson sikumpa huko. Unajua nilikuwa na haraka ili niwahi kurudi. Sikutaka kubishana, hivyo hatukuchelewa. Tatizo ni zile whisky alizogida pale Mango zinilipeleka peleka. Jane, una makubwa dada yangu. Sasa uliweza kudrive hadi nyumbani? Alimuuliza. Mama Ima, Johnson alinipeleka na kuniacha getini. Gari liliingizwa ndani na Baba Ima, yaani we acha tu. Jane akamwambia, dada, sasa hapo hiyo sio raha bali ni karaha. Johnson hakukasirika ulipokwenda umechelewa hivyo na umeshalewa? Mama Ima, asikasirike. Unadhani kwa nini kutumia mlango mwingine si kusema sipiti huko walikopita hao mabasha zako, napita kwangu. Sikuwa na nguvu za kujitetea kwa ulevi, aliongea kwa huzuni. Jane, pole, lakini mengine ni ya kujitakia. Lakini mimi nakuambia yule kijana sio mtu mzuri, lakini wewe mwenyewe umekufa umeoza. Hapo sasa burudani ndio kishafunga mlango wake, ujue lazima atataka kuutumia. Shauri yako, mwili ni wako, aliongea kwa hasira na kusahau kama anaongea naye ni dada yake na sio mdogo wake. Mama Ima, sirudi tena mdogo wangu, nimekoma mie, haki ya mama aliapa. Jane, ujue wewe ni mke wa mtu na ni mama wa watoto tena wa kiume. Sio vizuri waje kujua unayoyafanya. Lakini Shemu anaendelea kukukasirikia. Mama Ima, hapana, amenisamehe, nilimuomba radhi na hakugundua kama nilifanya. Nilimsaliti. Alitabasamu na kufumbafumba macho kwa aibu. Alijua ni ulevi tu. Leo kajaza pombe kibao nyumbani. Anataka nilewe nikiwa nyumbani. Sijui naye alifurahia nilipopinduka na kujigawia kwa kiasi chake. Sijui alifanya mara ngapi. Wanaume wataniua. Jane, hapana, nadhani sio kwa nia mbaya.
Wewe ni mkewe, anaweza kujimegea awezavyo, pasi na pombe wala ubishi. Ni kwa usalama wako, anakupenda. Mama Ima, lakini kuachana na Johnson hilo litakuwa gumu. Jane, hakuna, ndio mambo yenu. Sasa mbona unasema kakubaka ulevini? Aling'aka. Sasa cha msingi wewe nenda nyumbani mapema ili usimuudhi tena na leo, isiyo safari moja kuanzisha nyingine. Mama Jane, hapana, narudi nyumbani sasa hivi. Jane, umetoka muda mrefu? Mama Ima, tangu asubuhi. Jane, unasema? Mama Ima, ndiyo, nisindikize mie nikapumzike. Yeye anachokitaka si anapata? Tatizo liko wapi? Aniache nibembelezwe na magwiji wa mambo. Jane, toba, umeshashindikana, twende nikutoe, lakini mkataa pema pabaya panamwita. Badilika dada yangu. Aliongea kwa masikitiko na hasira, lakini dada yake hakuonyesha hata chembe ya kujali na kujutia chochote. Waliagana na Mama Ima aliondoka. Baada ya wiki moja, Zaina na dada yake wapo mitaa ya Kariakoo wanafanya manunuzi ya mahitaji ya nyumbani. Wanataka kukatisha barabarani ili wafikie kituo cha mwendokasi cha Fire. Ghafla, gari dogo iliyokuwa inatoka petrol station ilikwenda kusimama mbele yao. Ilikuwa na vioo vya giza, hivyo hawakutambua aliye ndani hadi aliposhuhudia vioo vya gari. Jane, kumbe ni wewe. Nilikuwa najiuliza ni nani huyu anatubana wenzake hadi tunashindwa kufurukuta. Mkwasi, ni mimi mumeo. Ingia garini ni kupeleke uendako mke wangu. Sorry, ingieni, si upo na binti au? Jeni alicheka na kumfungulia Zaina mlango wa nyuma, kisha yeye kukawa mbele. Vipi lakini huko? Mkwasi, mie mzima mama, sijakuona muda. Mwenzangu anakuficha sana. Roho mbaya hiyo. Jeni, du, ndio uchoyo. Mkwasi, hadi kuonwa? Walicheka. Jane, hamna, mambo tu ni mengi. Mkwasi, naelekea mgahawani maeneo ya Lumumba. Sasa twende ukale, tukale na mgeni alafu nitawapeleka mwendako. Naomba ridhaa yako na kusiwe na maelezo ya kupinga. Jane, sawa, asante. Mgahawani kwa Wasomali. Jane, shemeji huyu ni mdogo wangu, anaitwa Zaina. Kamaliza form 6 mwaka huu, na wewe huyu, alimshika mkono Mkwasi, ni shemeji yetu, mume wa dada yangu yule aliyekuja home last week. Unakumbuka eh? Zaina, yule mweupe alikuja akatupata tunapanga. Jane, ndio huyo, alimkata ulimi. Zaina, Mama Ima alitabasamu. Mkwasi, kweli unamkumbuka? Mimi ndiye Baba Ima. Tabasamu la Zaina liliyeyuka kama barafu juani punde alipomsikia utambulisho huo uliotolewa kwa ufahari. Mkwasi alishtuka na kuhisi kuna jambo analifahamu kuhusu yeye ambalo linawezekana likawa sio zuri. Yule mwanamke alisimulia kama nilimchapa nini? Mbona huyu binti tabasamu lake limesinyaa kama maua juani? Lakini hamna, alijisemea. Aligutushwa na Jane. Ulijuaje kama mwenzio nilikuwa na nenge hivi? Maana nilikuwa nafikiria kukaa mahali tupate chakula. Sasa na hivi vifurushi pozi ziliniisha. Mkwasi, muda wake huu. Umesema mdogo wako amemaliza shule gani? Hapa hapa town? Alimuuliza. Jane, Kilakala. Mkwasi, Moro mji kasoro bahari, karibu da binti. Unasema unaitwa nani? Jane, Zaina. Mkwasi, sisahau tena. Kwa hiyo unakaa tu nyumbani? Alimuuliza. Jane, ndio kwanza amemaliza shule juzi. Bado sijapata wazo la kipi cha yeye kukifanya. Nitajaribu kumfanyia mipango, kisha alitabasamu. Walimaliza kula na kupelekwa nyumbani, kisha Mkwasi alirudi kazini kuendelea na kazi. Zaina yupo game Mlimani City, ananunua mazagazaga. Ameshashikilia kitenge cha kununulia vitu hivyo. Alimuona Mkwasi na kutaka kujificha, lakini alichelewa sababu tayari naye alishamuona na kuanza kumfuata alipokuwa amesimama. Mkwasi, hujambo shemeji? Zaina, si jambo, shikamoo. Mkwasi, leo uko zako mwenyewe haupotei? Aliongea kwa sauti ya chini yenye mabembelezo. Zaina, kupotea? Mkwasi, ndiyo huwezi.
Zaina, anakujua nyumbani. Mkwasi, dada yako yupo kazini? Zaina, ndiyo. Mkwasi, okay. Aliangalia saa yake ya mkononi. Alifikiria jambo na kuendelea. Leo jioni mna ratiba gani? Zaina, ratiba? Alimuuliza. Mkwasi, huyu dada hajaniambia lolote kuhusu hayo. Mkwasi, mimi naomba nikuache uendelee na shughuli yako, nisikucheleweshe. Wajibu wangu ulikuwa kukufikisha salama nyumbani, lakini ninawahi, hivyo utachukua taksi. Alivuta noti tatu nyekundu zilizoungana toka katika mfuko wake wa shati, kana kwamba zilikuwa zimeandaliwa kwa niaba hiyo. Zaina, hapana, asante, mimi ninayo nauli. Kwanza hapa Mwenge nitapanda tu daladala. Mkwasi, ujue mimi sipendagi kupingwa furaha yangu eh? Alimwangalia usoni nyuzi 90. Zaina alipokea. Asante, akamjibu. Mkwasi, amsalimie Jeni, lakini kibinti ni kizuri, kimenisisimua, lakini nikiwa na papara nitaharibu. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa uhusiano kati ya Mkwasi na Zaina hadi kupelekea kufunga ndoa iliyowaleta duniani watoto wawili, nao ni Junior na Gifti. Rin, rin, rin. Simu iliita na ilimshtusha Zaina kutoka mawazoni. Zaina, nani tena? Alisoma jina. Mkwasi akampigia mpenzi wake huyo huyo. Mimi ananiona sifai. Nilimkuta anatunga mishkaki na vijana wa mijini, kisha kuambulia kula makombo, lakini yeye kumbe yale ndiyo yalikuwa maisha aliyoyazoea. Hivi kweli mimi ninaweza kuwa ni chanzo cha mume wangu kuwa na mchipuko? Jamani, nakuwa nimechoka na kazi, tena kazi za kutuletea faida. Mimi sio kama Mama Ima aliyekuwa anachoka kuburuzwa na wanaume wengine, ulevi. Lakini kama hanipendi, mbona akasema ukweli? Ila huyu mshenzi hana fadhila. Hayo ya nini? Ndio sababu ya visingizio tu vya kutakatisha maovu yake. Naondoka, sijui nitafanyeje. Oh God. Drrr, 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 drrr. Simu yake ya mkononi ilianza kuita tena. Aliinyanyua na kupeleka kidole katika kitufe cha kuzimia simu. Msikilizaji wangu, imani yangu ni kwamba bado tupo sambamba kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out, ya mwana wetu Mmuni, ambaye ndiye mwandishi na mtunzi wa tamthilia hii kutoka Mtwara. Anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08, ikiletwa kwako na Jmark Production. Mimi ni msimulizi wako Mesful Munuo. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu ya Mwana Mmuni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.